Katika maisha yako, hebu jitahidi kufanya kazi, kazi yoyote angalau iwe ya halali. Pia pambana ili kufikia hatima yako. Wengi wana ndoto za kuwa watu wakubwa, na wengi hupambania ndoto zao, na wengi hufikia katika malengo yao. Lakini kuna watu wengine pale tu wanapotaka kufikia malengo yao hutafuta njia ya mkato, hasa kufanikisha ndoto zake. Leo nimekuandalia kuhusiana na viongozi wa Afrika waliouawa kwa kupigwa risasi wakiwa madarakani. Ni kwa nini viongozi hawa walipigwa risasi wakiwa madarakani? Ni kitu gani ambacho kimewapata? Ni kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yao? Fuatana pamoja nami ili uweze kujua viongozi hao waliopigwa risasi hata wakiwa hawajamaliza muda wao wakiwa madarakani. Matukio ya kuuawa kwa viongozi wa juu wa nchi duniani yamekuwa yakipungua kwa kasi katika miongo ya hivi karibuni, lakini hata kwa uchache wake bado matukio kama hayo yamekuwa yakitokea. Kifo cha hivi majuzi ni ya rais wa Haiti Jovenel Moise aliuawa kwa kushambuliwa kwa risasi akiwa kwenye makazi yake katika mji mkuu wa Port au Prince. Ni mfano mmoja tu wa viongozi wakuu wa nchi zaidi ya 100 kuuawa katika kipindi cha miongo 10 iliyopita. Ripoti moja ilichapishwa mwaka 1998 nchini Marekani, Military Medicine Volume 163, ikionyesha kati ya mwaka 1965 mpaka mwaka 1996 viongozi wakuu wa nchi 261 walifariki. Kati yao viongozi 118 walifariki wakiwa madarakani, huku asilimia 48 ya viongozi hao waliuawa. Kati ya viongozi 148 walifariki baada ya kutoka madarakani, asilimia 11 waliuawa. Matukio ya kuuawa kwa viongozi hao yanatokea duniani kote, lakini mara nyingi zaidi hutokea katika nchi za Mashariki ya Kati, Asia Kusini na nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ukiacha viongozi wengi huko nyuma kama John Kennedy wa Marekani, Park Chung-hee wa Korea Kusini, Francois Tombalbaye wa Chad, Hafizullah Amin wa Afghanistan, Anwar Sadat wa Misri na Thomas Sankara wa Burkina Faso. Acha leo nikuletee baadhi tu ya marais hasa kutoka Afrika ambao waliuawa kwa kushambuliwa kwa risasi wakiwa madarakani. Nianze na Idriss Déby wa nchini Chad. Deby ameongoza Chad kwa miaka 30 mpaka Aprili 2021 alipouawa wakati akiongoza majeshi ya nchi hiyo kukabiliana na waasi waliokuwa wanataka kumwondoa madarakani. Kifo chake kilitokea siku moja tu baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu 2021, akipata asilimia 80 ya kura zote katika uchaguzi huo wa Aprili 11, 2021. Deby aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kumfurusha aliyekuwa rais na mkubwa wake wa jeshi Hissène Habre. Hata hivyo, uhusiano wao ulianza kuyumba mapema tu baada ya Habre kumtuhumu Deby kumtaka kumpindua. Deby akatimkia Libya, baadaye Iraq alipokusanya nguvu na kurudi nchini Chad mwaka 1989 na kumfurusha Habre. Kulikuwa na vikundi vya waasi vilivyoendesha mapigano ya kumuondoa madarakani Deby, ambavyo alifanikiwa kumchapa risasi alipokaribia mji wa Jemene na kumjeruhi kabla ya kupoteza maisha. Lakini mwingine ni Sheikh Abeid Aman Karume wa Zanzibar. Alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Anaheshimika sana visiwani humo kwa jitihada zake za kuleta Zanzibar pamoja, lakini pia kuviunganisha visiwa hivyo na Tanganyika na kuunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania. Sheikh Karume aliuawa kwa kupigwa risasi katika jengo la makao makuu ya chama cha Afro Shirazi ASP visiwani mjini Zanzibar mnamo tarehe 7 Aprili 1972. Anatajwa mmoja wa mlinzi wake kufanya shambulio hilo, ingawa hakuna uhakika wa hilo mpaka leo hii Kutokana na kutokuwepo kwa wazi kwa taarifa rasmi ya kifo cha kiongozi huyo ambaye hawezi kusahaulika katika historia ya ukombozi wa visiwa humo kutokana na msingi aliowajengia wa Zanzibar. Mwingine ni Muammar Gaddafi wa Libya. Anakumbukwa kwa ubabe wake wa vita uliomsaidia kuingia madarakani mwaka 1969. Alikamatwa na kuteswa kiasi kabla ya kuuawa Oktoba 20, 2011 kati ya wanajeshi wanaomtii na wanajeshi wa NTC wasiomtii kiongozi huyo. Alikutwa amejificha kwenye kalavati dogo kukwepa wanajeshi hao. Zilisambaa video zikimuonyesha waasi wa NTC wakimpiga kiongozi huyo ambao baadaye walimaliza kwa kumpiga risasi kadhaa. Baadaye kukaja ripoti ambayo haijathibitishwa kwamba alijiua mwenyewe kwa bastola yake. Ripoti inayopingwa na waliokuwa walinzi wake. Waziri Mkuu wa NTC Muhammad Jibril ndiye alitangaza kifo chake akisema amefariki kwa majeraha ya risasi, ingawa hakusema risasi hizo zimepigwa na nani. Mwili wake ulihifadhiwa kwenye jokofu maalum na kwa siku kadhaa ili kuwapa nafasi raia washuhudie kwamba kiongozi huyo hayuko hai tena. Mwingine anaitwa Laurent Desire Kabila wa DRC Congo. Alikuwa rais wa tatu wa DRC Congo, wakati huo inaitwa Zaire. Aliongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1997 mpaka alipouawa Januari mwaka 2001. Baada ya kuingia madarakani kwa kumfurusha Mobutu Sese Seko, Kabila alibadilisha katiba na kurejesha jina la DRC na kufuta jina la Zaire. Alipigwa risasi ofisini kwake Januari 16, 2001 na kukimbizwa Zimbabwe kwa matibabu. Kifo chake kilitangazwa Januari 18, ingawa waziri wa afya wa wakati huo Leonard Mamba alikuwa chumba cha pili cha ofisi wakati shambulio hilo likitekelezwa. Alieleza kwamba Kabila alifariki papo hapo. Wiki moja baadaye mwili wake ulirejeshwa DRC kwa ajili ya mazishi ya kitaifa kabla ya mtoto wake Joseph Kabila kumrithi kuwa rais wa nchi hiyo siku 10 tu tangu baba yake Kabila auawe. Zaidi ya watu 130 walihusishwa na njama za kifo chake, ikiwa mmoja wa wapwa zake na kuhukumiwa adhabu mbalimbali. Mwingine ni Joao Bernardo Vieira wa nchini Guinea Bissau. Vieira aliongoza Guinea Bissau kwa vipindi vitatu tofauti. Alianza mwaka 1980 mpaka mwaka 1984. Akaenda kipindi cha pili mwaka 1984 mpaka mwaka 1999 na kipindi cha tatu ilikuwa mwaka 2005 mpaka mwaka 2009. Baada ya kuingia madarakani mwaka 1980, Vieira aliongoza Guinea Bissau kwa miaka 19. Akashinda uchaguzi mkuu wa vyama vingi mwaka 1994. Hata hivyo, vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 1998 hadi mwaka 1999 vilisitisha utawala wake na kutimkia ng'ambo. Akarejea kwenye siasa mwaka 2005 na kushinda uchaguzi wa rais. Hata hivyo, miaka minne baadaye, Machi 2, 2009, akauawa na wanajeshi wake masaa machache baada ya kuuawa kwa mkuu wa majeshi. Ripoti za kifo chake hazikuwa wazi sana. Wapo wanaoamini kuuawa kwa bomu na wengine kuamini kwa risasi na baadaye bomu. Rais mwingine ni Samuel Doe wa Liberia. Samuel K. Doe alikuwa rais kuanzia Aprili 12 mwaka 1980 akiongoza mapinduzi ya kijeshi ya Monrovia aliyemuondoa madarakani William Tolbert. Samuel Kanyon Doe, mwanajeshi na nguli wa vita, aliingia madarakani kwa umtutu wa bunduki akiwa na wanajeshi wenzake 17 tu na kuwa rais kwa miaka 10 kati ya mwaka 1980 na mwaka 1990. Anatambulika kwa utawala wake uliogubikwa na giza kuhusu vitendo vya unyanyasaji. Alitajwa kukandamiza zaidi wapinzani wake. Wakati wa uongozi wake kukazuka vita kati ya kundi la Taylor na Doe, vita iliyowakimbiza maelfu ya raia kwenda kutafuta usalama nchi jirani ya Ivory Coast. Akiwa njiani kukimbia nchi Septemba 9, 1990, akiwa na walinzi wake karibia 60, alivamiwa na kundi la Yorme na akauawa siku iliyofuata.
Ukawa mwisho wa Doe aliyetajwa kuwa mmoja wa viongozi madikteta Afrika katika utawala wake wa miaka 10 uliosababisha vifo vya raia wengi wa Liberia. Rais mwingine ni Jenerali Ibrahim Bare Mainassara wa Nigeria. Mainassara aliongoza Nigeria kwa miaka 3 kabla ya kuuawa mwaka 1999. Mainassara, mwanajeshi aliyetokea kabila dogo la Maori katika jamii yenye watu wengi, aliyetawala Nigeria kwa miaka 3 kati ya mwaka 1996 mpaka mwaka 1999. Kupitia katiba iliondoa utawala wake wa kijeshi mwaka 1991 kufika mwezi Machi mwaka 1995, Mainassara akawa mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Uchaguzi wa bunge ya Januari 1995 ulisababisha mvutano mkubwa kati ya rais wa wakati huo na bunge lilokuwa na wabunge wengi wa upinzani chini ya waziri mkuu Hama Amadou. Uhasama wa viongozi hawa ukasababisha serikali kudorora na kuwa hoi bin taban, na hapo ndipo Mainassara kama mkuu wa majeshi akachukua madaraka na kuwa rais kuanzia Januari 27 mwaka 1996 na akashika hatamu mpaka alipouawa na walinzi wake Aprili 9, 1999 akielekea kupanda helikopta katika jiji la Niamey kuelekea nje ya nchi. Baada ya kifo chake, waziri mkuu Amadou na viongozi wengine wa juu walijitangaza marais, ndipo kiongozi wa kijeshi Dauda Malam Wanke akaingilia kati na akajitangaza rais Aprili 11 mwaka 1999 katika hatua iliyotajwa kama mapinduzi ya makusudi yaliyopangwa. Hata hivyo, Wanke aliyekuwa anasumbuliwa na maradhi na kujikuta akitumia muda mwingi nje ya nchi kwa matibabu, aliachia madaraka miezi 9 kwa kiongozi wa kuchaguliwa Mamadou. Ilikuwa Desemba 1999. Hao ndio viongozi wa Afrika waliouawa kwa kupigwa risasi wakiwa madarakani. Asante kwa kufuatilia. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.